Dasekela, karibu.
Asante.
Za masiku.
Nzuri, mnaendeleaje?
Nzuri, siku za kwako.
Ah, si tuko poa. Mama mdogo yuko wapi?
Mama ametoka, anarudi jioni lakini.
Ah. Haya mimi niko nimekuja kuwasalimia hapa nikaata siku tatu maana nimewakumbuka.
Ah. Karibu, lakini mimi mwenyewe natoka. Naenda Dodoma.
Ah. Aya, sawa.
Umependeza dadangu, naona mambo sio mabaya siku hizi.
Mariamu. Kuishi maneno mdogo wangu.
Na ndo shemeji.
Shemeji wapi ndugu yangu mama huyo.
Haya, ngoja mimi nijiandae.
Ah.
Heshima yako mkuu.
Nimeipokea. Nataka uniambie ukweli kuhusu madam. Najua wazi kabisa wewe ndo rafiki yake mkubwa. Madam umempeleka wapi?
Hasa mimi sijui. Na nipo hapa kwa sababu ya kumtafuta huyo huyo madam.
Sawa. Kama unamtafuta, ukimpata hakikisha unamleta kwangu. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Fanya vizuri kazi yangu.
Mama Sekela. Mama Muarabu, mzungu. Naona uko vizuri. Ndo maana ukondi. Unakula kiuku. Chipsi. Ingekuwa wewe kuweza. Kuweza. Yaani nilikuwa nataka nilie kwa uchungu. Unampa mtu utajiri alafu wewe
Kwani mimi chama nimekikataa, mnanifatafata kwa nini?
Unisikilize vizuri. Usinikodole kodole macho. Sijui kama umenielewa. Elewa, kwenye chama chetu kuna mlango wa kuingilia na sio kutokea. Nilishasema godoso mgodosile, mgodolumba mgodolumbamba. Aikati kati kona. Mama Sekela. Uliingia, unataka kutoka kwa sababu umeshapata mafanikio. Sisi tunashindia uporo wa ugali, lakini wewe unakula kiuku. Chipsi kuku. Parachichi. Kwenye pote umefunika nini?
Kuna pilau kuku.
Kweli? Unakula mwanetu wewe. Kuna jela. Jiendekeze tu.
Kiukweli nakula ninachokitaka. Sihitaji tena chama.
Nadhani una kishamkupe wako, una binti wako, unanijua vizuri. Ukinengeneka tu mwanao ameisha.
Unasema?
Mbali hapa hujanisikia. Bi Mariam.
Abi.
Nimekuita vizuri eh?
Amna.
Nimekosea?
Hapana.
Ah, hivyo hivyo bwana. Hilo sio lilolileta. Sijui kama umenielewa. Ah ah. Hebu kwanza nkunje maani yangu. Naona mmempokea mke wangu. Mke wangu mtarajiwa yupo kwenu.
Mke wako?
Mbali hapo hujanisikia. Alafu kitu ambacho unakosea sasa, unamwacha mgeni alafu unatoka unaondoka.
Mimi naondoka na safari zangu.
Nakuonya. Sijui kama umenielewa. Urudi ulipotoka.
Mimi siwezi kurudi, natakiwa niondoke. Naondoka na gari saa 11.
Ukichelewa na gari saa 11 nitakupandisha kwenye usafiri wangu. Nitakupa lift ya mwendo kasi ambao hujawahi kupanda mpaka Dodoma. Puu.
Wewe ulivyo hivyo kama msukule, gari unalitolea wapi?
We. Koma we. Msukule babako mzazi. Inakuhusu. Ah. Ulitaka kunikera. Nataka nikwambie kitu sasa. Huenda na endapo usipofanya hivyo, hata wewe kwangu sio alamu. Bi maana unaliwa. Alafu umeumbika. Una dimples za ulimi. Ila Godoso kwa sifa zingine nazo umezidi.
Mimi nachelewa na nataka kuwahi safari yangu.
Uende. Sawa. Unaye ananishawishi au kama Sekela anakuja kuja hivi mwendo wa kisofa.
Uishi maisha marefu mkuu.
Sekela mama. Nadhani imehitimu sasa ile siku na muda. Alafu huu mtaa wenu huwa hamtumiagi uzazi wa mpango eh? Mbona mitoto mpaka sasa hivi haijalala inapiga kelele? Sekela mama. Umechaguliwa. Utaratibu na sheria inabidi ifuate mkondo wake.
Kwa nini nimechaguliwa mimi mkuu?
Umechaguliwa kwa sababu unastahili.
Lakini mkuu, nilishakwambia hapo kabla kwa mimi nina mtu wangu.
Kaa ukijua kuwa mimi Godoso, Mgodosile, Mgodolumba wa Mgodolumbamba.
Uwaga, sheria na tamaduni zetu zimeninyokea, hivyo nina ulazima wa kulala na mwanamke yoyote yule ninayemtaka. Sekela mama, ama kweli nimeuona uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu fundi, haswa kwa upande wako, amejua kukutengeneza na kukuumba.
Tafadhali mkuu, nione huruma.
Na chozi la ugwadu linanitoka. Chemchemu ya furaha inayotiririka kutoka ndani ya mboni ya macho yangu ndio umefanya moyo umeshindwa kustahimili. Kiukweli, ladha niliyopata kwako sijawahi kupata kwa mwanamke yoyote yule. Sekela mama, ni kweli ulichaguliwa na umeteuliwa. Mimi Godoso, Mgodosile, Mgodorumba wa Mgodorumbamba, umenikosha sana leo. Kweli kuna watu wameumbwa, kuna watu wameumbika, lakini wewe Mungu amejua kukutengeneza.
Ah, kinachokuuliza nini? Wewe Sekela.
Mama mkuu.
Amefanya
Mama, ukaniingilia kimwili bila ridhaa yangu. Mama.
Sekela. Basi.
Alafu kaniambia nitingishe kichwa kidogo.
Hiyo ndo michezo yake mpumbavu huyu. Jamani.
Mpenzi wangu Sekela.
Abe.
Usimuone ng'ombe anatembea na kunywa, huwa anajali muda. Hivi kwa nini mpenzi wangu Sekela hujali muda wangu?
Kitete.
Naam.
Usizani yote ninayoyafanya hayo kwamba sikupendi. Mimi nakupenda sana. Lakini kuna msalaba mzito nimeubeba katika moyo wangu.
Huo msalaba, msalaba gani? Msalaba wa Yesu au unazungumzia msalaba gani?
Mkuu wangu alinitaka kimwili.
Hebu rudia, sijakusikia.
Alinitaka kimwili na kuniingilia kinguvu bila ridhaa yangu.
Unataka kuniambia hapo ulipo usichana huna? Ah. Kweli nimeamini mwanamke ni kama embe, ukimsubiri aive basi watoto wa ulongoni wanakula na chumvi.